Kansela wa nchi ya Ujerumani Mheshimiwa Olaf Scholz asema kwamba rais wa nchi ya Urusi Bwana Vladimir Putin hawezi kushinda vita inayoendelea huko nchini Ukraini. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kansela wa nchi ya Ujerumani Mheshimiwa Olaf Scholz amesema kwamba rais wa nchi ya Urusi Bwana Vladimir Putin hatoruhusiwa kutoa masharti ya amani katika vita ambayo hawezi kushinda huko nchini Ukraini. Kiongozi huyo wa nchi ya Ujerumani ameuambia mkutano wa jukwaa la kimataifa la uchumi mjini Davos huko Uswizi kwamba Bwana Putin tayari ameshindwa katika malengo yake yote ya kimkakati na kuongeza kwamba alikisia vibaya dhamira ya nguvu ya washirika katika kukabiliana na uvamizi wake huko nchini Ukraini. Aidha, Mheshimiwa Olaf Scholz ambaye amezungumza mara kadhaa na kiongozi huyo wa Urusi kwa njia ya simu tangu vita hiyo ilipoanza, amesema kwamba Bwana Vladimir Putin atajadili amani kwa uzito pale atakapogundua kwamba hawezi kuvunja ngome za Ukraini katika vita inayoendelea nchini humo. Kwa takribani karibu miezi minne sasa, kumekuwa kuna mapigano makali huko nchini Ukraini mara baada ya majeshi vamizi kutoka nchi ya Urusi kuvamia nchi hiyo, jambo ambalo limepelekea mapigano makali na vifo vingi vya askari wengi kutoka Urusi, lakini pia wananchi wengi wa Ukraini na uharibifu mkubwa wa mali za nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile TikTok, Instagram na Facebook kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia pale ulipo kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.